Habari Kwanza ni nyumbani kwako ewe mfuatiliaji wetu unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya Habari Kwanza, na siku zote hutojutia kuwa nasi Habari Kwanza, kwa maana tunahakikisha kuwa tunakusogezea habari zote zilizojili kwa upande wa michezo na burudani, lakini pia bila kusahau habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni kuhakikisha kuwa umesubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza ili usipitwe na uondo huu. Kuelekea mchezo wa marudiano baina ya Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kuwania kufuzu hatua ya robo fainali. Mchezo huo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili, ikiwa ni siku ya Jumapili ya Aprili 3, 2022. Kuelekea mchezo huo, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ndugu Ahmed Ally amefanya mkutano na waandishi wa habari na zifuatazo ni kauli zake alizoongea siku hii ya leo. Kauli ya kwanza ya Ahmed Ally amesema kuwa tunawashukuru TFF kwa kuwaruhusu wachezaji wetu waliokuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kurejea kambini kujiandaa na mchezo wetu ujao. Kambi ilianza jana na mazoezi yalianza jana. Mwalimu amefurahi namna wachezaji wameanza mazoezi. Wachezaji wana morali ya hali ya juu na mwalimu anaamini watakuwa na mwendelezo mzuri kwenye mchezo wetu wa Aprili 3. Kauli ya pili amesema tumeruhusiwa mashabiki 35,000 tu. Awali tuliomba kuongeza idadi ya mashabiki kupitia kwa TFF, lakini kwa sababu ya mambo ya COVID wameruhusu idadi ya mashabiki 35,000. Mashabiki ambao wanataka kuja kuona mchezo wetu wanunue tiketi mapema. Wapinzani wetu USGN watawasili nchini alfajiri ya siku ya Alhamis. Tumetoa taarifa hiyo kwa kujua wana wenyeji wao hapa nchini ili wakawapokea wageni wao. Kauli ya tatu amesema kuwa tiketi tayari zinauzwa mitandaoni. Kwa mashabiki wetu waliopo mikoani, hakuna haja ya kununua tiketi hadi wakifika Dar. Huko huko walipo wanaweza kununua kwa simu. Tiketi zitaanza kuuzwa vituoni kuanzia Jumatano baada ya mchezo wa Taifa Stars. Safari hii nyimbo zetu zitapigwa kupitia spika za uwanja na watu wataitikia kwa pamoja, na tayari zimesharekodiwa kwenye mfumo rasmi. Kauli ya nne ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema siku ya Jumatano tutakuwa kwenye stendi ya Magufuli, tutakutana pale kwa pamoja na mgeni wetu rasmi atakuwa ni mwenyekiti wa klabu Murtaza Magungu. Ni Jumatano nyekundu na tutakata utepe kuelekea mechi ya Aprili 3. Tukio letu la Jumatano kwenye stendi ya Magufuli itakuwa ni saa 4 hadi saa 5 asubuhi. Tunakutana pale kufurahi, kushangilia Simba yetu. Kauli ya tano ya Ahmed Ally amesema tutaingia kwenye mchezo wa Jumapili tukiwa na lengo moja tu, ushindi. Tutaingia kwa nguvu moja, kwa hali ya juu na lengo ni moja tu, ushindi. Niseme kwa nia ambayo tuko nayo robo fainali hii hapa. Amesema kwa sisi kama Simba tunaamini wachezaji hawatakuwa na presha ya mchezo. Kwa kocha ni kocha mkubwa, tunajua ana uwezo wa kuivusha timu salama, hatuna mashaka. Mpaka jana wanaingia kambini tulikuwa na majeruhi mmoja tu, Hassan Dilunga. Sadio Kanute ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita, jana alianza mazoezi. Kauli ya sita ya Ahmed Ally amesema kuwa tumeshajifunza kutokana na makosa yaliyopita, tunaenda kuwakabili USGN tukiwaheshimu na hatutarudia makosa ya awali. Mambo ya bonus yapo sawa, huwa inatokea muda mwingine bosi Mo Dewji anaongezea, lakini hata kabla ya mechi wachezaji wanajua kabisa kuwa bonus itakuwepo. Hizo ndizo kauli alizosema afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba siku hii ya leo alipokuwa na mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wao dhidi ya USGN wa kombe la shirikisho, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili ya tarehe 3 Aprili 2022 ikiwa ni majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbali mbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.